Mahali popote ulipo duniani, tunaendelea tena sehemu ya pili ya somo letu, kwa nini Wakristo tunatunza siku ya Jumapili tukiitumia kwa habari ya ibada. Jana nilikueleza na nikakupitisha kwenye baadhi ya maandiko ndani ya Biblia yanayothibitisha pasipo shaka. Narudia, yanayothibitisha pasipo shaka kwamba Mungu alianza kuwaagiza wana wa Israeli kuishika Sabato, lakini kikafika kipindi ambacho Mungu huyo huyo akaamua kuikomesha Sabato, na kwa sababu hiyo Yesu alipokuja, aliposulubiwa msalabani, baada ya kufufuka, Yesu akaanzisha siku nyingine ambayo kwa mujibu wa maandiko ya Biblia siku hiyo inaitwa siku ya kwanza ya juma, au inaitwa siku ya Bwana, au inaitwa Jumapili, kwa Kilatini inaitwa Dominika. Majina haya yote yanakusudia kuieleza siku ya kwanza, na nilieleza nikasema kwa mujibu wa maandiko Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 15 mpaka wa 16 unasema kwamba kuna siku mbili. Katika hizo siku mbili, siku ya saba na siku ya kwanza, siku hizo zote ni takatifu. Katika siku hizo wanadamu hawatakiwi kufanya kazi yoyote. Siku ya saba nikasema ndio Jumamosi, na siku ya kwanza nikasema ndio Jumapili, na ndivyo maandiko yalivyokuja kuthibitisha. Sasa hapa tunaendelea tena kwamba je, siku ya kwanza ya juma kwa maana ya Jumapili, mbali ya pale tuliposoma kwamba wanafunzi walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya ibada, ni jambo gani tena ambalo lilikuwa linafanyika siku ya Jumapili kama ya leo, ambayo ni karne ya kwanza, wala sio karne ya nne kwa mfalme Konstantino wala kwa Papa wa Roma? Hapa tunaongelea karne ya kwanza, na hili ninalolisema hapa ni la mwaka wa 50 baada ya Kristo, yaani miaka karibu 20 tangu Yesu amepaa. Ndio tukio hili tunalokwenda kulisoma sasa likawa pia linafanyika. Ni tukio gani, msomaji?
Nipo
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Wakorinto wa kwanza,
Sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, unasemaje hapo?
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Wakorinto wa kwanza mstari wa 16 sura ya kwanza.
Ndio. Sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile Injili ilivyoamuru makanisa ya Galatia.
Ndio. Ndio. Hebu rudia hapo kusoma.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo.
Ndio. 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 Sawa.
Siku ya kwanza ya juma
Siku ya kwanza ya juma, yani siku ya Jumapili kama ya leo. Ndio.
kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo itakapokuja.
Huyu ni Mtume Paulo analiagiza kanisa la Korinto, anasema ninyi kanisa la Korinto, siku ya kwanza ya juma, yani siku ya Jumapili, mtakapokuwa mmekusanyika kwenye ibada, fanyeni na changizo. Hilo changizo lilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kulisaidia kanisa lililokuwa Yerusalemu, lililokuwa linapata dhiki. Kwa nini kanisa la Yerusalemu lilikuwa linapata dhiki? Ni kwa sababu Wayahudi kwenye siku ya Sabato walikubaliana hivi, yeyote atakayemwamini Yesu, yeyote atakayemwamini Yesu atatakiwa kutengwa na sinagogi. Sasa kule Yerusalemu baada ya Yesu kufufuka, wengi wakawa wanaondoka kwenye usabato wanamwamini Yesu. Kwa sababu hiyo walipata shida nyingi, maisha wengine wakawa magumu, wengine walikuwa wameajiriwa na hawa ambao ni wasabato, wengine walikuwa wanafanya biashara na hawa wasabato.
Mambo kwa Wakristo yakawa magumu. Ndio Mtume Paulo analiambia kanisa la Korinto kwamba nimeagiza na kwa makanisa ya Galatia kuhakikisha kwamba kila Jumapili hakikisha kwamba mnapokutana muweze kuchanga kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu walioko Yerusalemu, yani kanisa lililoko Yerusalemu. Swali ambalo napenda mimi na wewe tuweze kujiuliza, je, ina maana Mtume Paulo alikuwa anaagiza lifanyike changizo kuwachangia wasabato wa Yerusalemu? Jibu ni kwamba hapana. Alikuwa anaagiza wachangiwe wale ambao ni Wakristo, wale ambao sio wasabato, walioondoka kwenye usabato kwa sababu sasa wamemwamini Yesu. Je, ni kweli watu wa kwenye sinagogi walikuwa wanawatenga watu? Hebu nisomee Yohana ile sura ya 9, tusome mstari wa 21 na 22. Yohana sura ya 9, soma mstari wa 21 na 22. Uelewe kwa nini Paulo alikuwa anaagiza kwamba michango hiyo ifanyike siku ya Jumapili kama siku ya leo. Ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Kristo waliotoka kwenye usabato ambao walikuwa wanapata dhiki lakini wakiwa pale Yerusalemu. Nafikiria siku pale Yerusalemu, kwa nini Paulo alisema michango ipelekwe siku ya Pentekosti? Jana nilikufundisha nikasema aliposhuka Roho Mtakatifu ile siku ya Jumapili waliokoka watu 3,000. Watu 3,000. Hebu angalia mlipuko wa Injili wa watu kuokoka watu 3,000 kwa siku moja. Kwa hiyo kulikuwa na mahitaji makubwa ya kuwahudumia hawa watu kwa sababu sasa watakuwa wametengwa na masinagogi. Tusomee hapo
Yohana 9 mstari wa 21 na 22.
na 22. Ndio.
Lakini jinsi aonavyo mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Wayahudi, yani wa Sabato, walikuwa wamekubaliana kwamba mtu atakayemkiri Kristo, mtu huyo atatengwa na sinagogi. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wa Sabato ambao baadaye wakaamua kumfuata Yesu Kristo, dhiki waliokuwa wanakutana nayo ilikuwa ni kutengwa na masinagogi. Wakitengwa na masinagogi, wengine waliokuwa wafanya biashara, wengine waliokuwa wafanya kazi, wakiwafanyia kazi wale watu ambao wako kwenye sinagogi waliachishwa kazi. Ndio Paulo anaagiza kwamba siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, nendeni fanyeni michango ili kulisaidia kanisa la Yerusalemu. Hayo yalikuwa yanafanyika siku ya Jumapili. Lakini pia siku ya Jumapili ndio ile siku ambayo jana wakati nakueleza nikasema kila ukisoma habari za Sabato kutoka kwenye Agano la Kale na kabla Yesu hajaenda msalabani, unakutana na matatizo na matatizo na matatizo, kasoro eneo moja tu ambalo linaongelea Sabato. Na hapa ndiyo nafasi yake ninakutambulisha sasa kwamba kwenye siku hii ya Jumapili ndiyo siku ambayo inaitwa siku nyingine na inaitwa Sabato nyingine. Siku hii ya kwanza ya Jumapili ndio siku inayoitwa siku nyingine na siku inayoitwa Sabato nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ile Sabato ya siku ya saba habari zake zimekwisha na ilikwisha futwa na ilikwisha komeshwa. Kuna watu nimesoma kwenye mtandao ule wa Baina TDM TV wanasema Sabato haiwezi kukomeshwa. Yaani wamefika mahali wanapingana hata na ukweli. Kwenye Hosea 2:11 tulisoma Mungu alisema nitaikomesha Sabato, na kwenye Wakolosai 2 mstari wa 14 mpaka wa 16 ukasema kwamba siku ya Sabato pia imekomeshwa. Sasa wakajenga hoja, wanasema kilichokomeshwa, zimekomeshwa ni yale maagizo mengine ya kisabato, lakini sio siku yenyewe ya Sabato. Wao wanaita ceremonial laws, ceremonial laws, kwamba eti hizo ndizo ambazo zilimfanya Yesu afe msalabani, lakini sio siku yenyewe ya Sabato. Sasa kwenye hapa ninakwenda kukuthibitishia kwamba ile siku yenyewe ya Sabato ndiyo iliyokomeshwa pale msalabani, na ndio ambayo Mungu alisema kwamba ataikomesha hiyo Sabato na kuanzisha Sabato nyingine. Msomaji, fungua kitabu cha Waebrania ile sura ya 4.
Nipo
Waebrania sura ya 4.
Soma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 5. Karibu.
Basi ikiwa, narudia tena, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Basi ahadi ya kuingia katika raha yake, basi na tuangalie sana asije akatokea mtu akaikosa. Kabla hatujaendelea kusoma, kwa nini linawekwa msisitizo la kwamba kama ingaliko ahadi? Kwa hiyo kuna ahadi. Hiyo ahadi sio sawasawa na ile ya Sabato ya kwenye Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Sio hiyo. Anasema iko ahadi. Tuendelee.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyowapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Asante. Kama nilivyo hapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Ni wapi Mungu alipoapa tena kwa nafsi yake kwamba hawataingia rahani mwake, na hawa ni kina nani? Maandiko yanaendelea kufafanua. Endelea.
Inaendelea sema, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia umo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Hebu twende taratibu. Basi kwa kuwa neno hilo limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Katika mistari hii tunavyokwenda, unaelezwa habari ya mambo mawili. Kuna siku ya raha ambayo hiyo ilikuwepo, na hiyo siku watu walishindwa kuingia katika raha yake kwa sababu ya kuasi kwao. Ndio habari hii inayoendelea hapa. Tunaongelea habari ya siku. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaongelea habari ya sabato ya siku, yani ile ya ikumbuke siku ya sabato uitakase, ndio inayoongelea hapa kwamba kwenye sabato hii hawakuweza kuingia katika raha hii. Endelea mstari wa 7.
Aweka tena siku fulani, aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi, namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani.
Ndio. Ndio.
Leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Mstari wa 7, aweka tena siku fulani. Hebu mkutano wote tuseme aweka tena siku fulani.
Aweka tena siku fulani,
Rudia tena, aweka tena siku fulani.
aweka tena siku fulani,
Rudia tena, aweka tena siku fulani.
aweka tena siku fulani.
Hata nyinyi mlioko kwenye mtandao na nyinyi sema aweka tena siku fulani. Kwa nini nimekuambia turudie? Maana hapa nimekuambia wanachosema, wanachong'ang'ania, wanafundishana, wanasema hii siku ya Sabato, siku haiwezi kabadilishwa Sabato. Sasa hapa panasema aweka tena siku fulani. Anaposema aweka tena siku fulani, kwenye Kiswahili sanifu neno tena maana yake kuna kitu kilikuwepo alafu kinakuja tena. Lakini sasa hiki kinachokuja tena kinasema aweka tena siku fulani, maana yake hii siku inayosemwa hapo haifanani na ile ya Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 8 mpaka wa 11 kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Sio hiyo tena. Sababu yake ni nini? Twende mstari wa 8.
Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingelinena siku nyingine.
Ndio. Kama Joshua angeliwapa raha, Basi asingeinena siku nyingine. Subiri kwanza hapo, lazima pana maelezo. Joshua ndio aliyemrithi Musa. Joshua ndio aliyewachukua wana wa Israeli na kuwaingiza Kanaani, maana kizazi cha watu wazima kilifia katika jangwa. Sasa maandiko yanasema kama Joshua angaliwapa raha asingeisema siku nyingine. Ndio maana nikasema tulirudie neno aweka tena siku nyingine. Maana yake ile siku ambayo kina Joshua walikuwa wanaitumia na ambayo ndio alipata maelekezo kutoka kwa Musa, ile siku imepita, maana iliingia kwenye uasi, na ndio maana inawekwa siku nyingine. Hii siku tutaiangalia ni siku ipi? Haya, Joshua alishindwa kuwapa raha kwenye siku ile, ndio maana imesemwa habari ya siku nyingine. Twende mstari wa 9.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Unaweza ukaniuliza, Mwalimu Danieli, unamaanisha nini? Mbona na hapa mstari wa 9 pametaja Sabato? Jana wakati nimeanza somo hili nilikuambia kuna neno Sabato ambalo maana yake pumziko, alafu kuna neno Sabato maana yake Sabato inayovalishwa siku. Sasa Sabato inayovalishwa siku ndio ile siku nyingine ambayo walioiasi walioiacha iliyofutwa msalabani. Hiyo ndio ilikuwa ya siku iliyoachwa. Sasa inakuja siku nyingine, inasalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hii raha ya Sabato kwa watu wa Mungu ni raha gani na ni siku gani? Ninakurudisha kwenye kitabu cha Kutoka nilichoanza nacho, Kutoka sura ya 12. Msomaji, tusomee Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 15 na wa 16.
Naam.
Wakati msomaji anatafuta, jana nilikuambia ziko siku mbili ambazo zimeitwa takatifu ndani ya Biblia, siku ya saba na siku ya kwanza, na hizi zote zilikuwa za kupumzika, yani zote zilikuwa za Sabato. Lakini kwenye Agano la Kale Mungu aliitanguliza hii ya siku ya saba. Tusomee maandiko yanasemaje?
Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo,
Haitafanya kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu.
ehe, ndiyo. Kwenye kitabu cha Kutoka kwenye Torati palitangaza siku mbili, siku ya saba na siku ya kwanza. Nilikuambia siku ya saba ndio leo Jumamosi, siku ya kwanza ndio leo Jumapili. Sasa tumeona katika kitabu cha Waebrania ile siku ya saba ambayo na Joshua alikuwa ameongoza wana wa Israeli waliasi, ikaachwa. Ndio maana maandiko yanasema aweka siku nyingine. Sasa kama siku ya saba wameasi, katika zile siku mbili zilizotajwa kwenye kitabu cha Kutoka, ipi iliyobaki? Iliyobaki ni siku ya kwanza ambayo leo ndio tunaita Jumapili. Ndio hapa sasa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 ndio inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hii Sabato inayosemwa hapa ndio ya kumwamini Yesu na kupata pumziko. Ndio maana Yesu katika Mathayo 11 mstari wa 28 anaposema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini Yesu alikuwa anayasema maneno haya? Alikuwa anasema maneno haya kwa sababu kabla hajaenda msalabani alishajua kwamba hawa walishabeba matatizo kutokana na ile Sabato ambayo kila wakati walijikuta wanaasi. Akawahamisha, anawaingiza kwenye siku nyingine ambayo inatajwa kwenye kitabu cha Waebrania kwamba aweka tena siku nyingine. Siku hiyo ni siku ya kwanza ya juma inayoitwa leo Jumapili. Kwa hiyo tunasherehekea tunaitukuza siku ya Jumapili kama ilivyo siku ya leo, ni kwa sababu hii ndiyo Sabato mpya. Hii ndiyo Sabato mpya katika Agano Jipya, baada ya kwamba Sabato ya kale imefutwa msalabani. Maana yake kilichopokelewa mlima Sinai kimekwenda kukomeshwa mlima Golgotha. Yaani kilichopokelewa, zile Sabato zilizopokelewa mlima Sinai zilikwenda kukomeshwa mlima Golgotha baada ya Yesu kusulubiwa. Alipofufuka ametuanzishia Sabato mpya. Ndio hii kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 9. Basi Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa kama imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, je, hawa watu wa Mungu wanatakiwa waendelee kuyafuata mambo ya kale? Jibu ni kwamba hapana. Msomaji, kitabu cha Wagalatia sura ya 4.
Nipo
Wagalatia sura ya 4 utasoma mstari wa 8 mpaka wa 12.
Galatia sura 4,
Mstari wa 8 mpaka wa 12.
jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Subiri. Huyu ni Mtume Paulo anasema, lakini sasa mkiisha kumjua Mungu. Zamani mlikuwa mjui Mungu, sasa baada ya kumjua Mungu, kwa nini tena mnataka kurudi kwenye mafundisho manyonge na mapotofu? Kwa nini mnataka kurudi? Wakristo ambao tunakusanyika Jumapili kumwabudu Mungu, tumekataa kurudi kwenye mafundisho manyonge na yale ya zamani ambayo yana upungufu. Tumekataa kurudi huko. Wale wanaobaki huko wanabaki huko kwa sababu ya kuto kumjua Mungu. Na sio kuto kumjua Mungu tu, wanajikuta wamejiingiza chini ya laana. Kitabu cha Galatia sura ya 3 soma mstari wa 10. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10.
Galatia 3 mstari wa 10.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, yani walio wa matendo ya Torati, ndio wako chini ya laana.
wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati afanye.
Imeandikwaje? Asante. Kwa nini wako chini ya laana? Iko hivi, jana hapa nilifundisha nikasema, asiye Myahudi, mtu wa mataifa ambaye anakwenda kujishikamanisha na Sabato, kwa sababu haikuwa asili yake yeye, akienda kujishikamanisha na huko atajikuta hawezi kuikamilisha yote. Na kwa sababu unajiita wewe ni Msabato, wakati huwezi kuikamilisha Sabato ambayo hata Wasabato wenyewe Wayahudi walishindwa kuikamilisha, kinachotokea kwako ni kubeba laana katika maisha yako, ni kubeba laana katika maisha yako. Sasa je, Wakristo wao wanabeba laana? Jibu ni kwamba hapana. Wakristo wanaokusanyika Jumapili wameikimbia hiyo laana. Tunajuaje? Nenda mstari wa 13.
Galatia.
Galatia hiyo hiyo 3, nenda mstari wa 13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo, twende taratibu msomaji. Kumbe hawa Wakristo wanaokusanyika siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, kinachowatoa kule ni kwa sababu Kristo alipokuja, mojawapo ya mambo aliyoyafanya aliwakomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Hebu Wakristo wote ambao wamekombolewa kutoka kwenye laana ya Torati, nyosha mkono hapo ulipo. Amen. Mungu awabariki. Wewe umeondoka huko, hauko tena kwenye chini ya laana. Mfikirie jirani yako, mfikirie ndugu yako ambaye bado amejishikamanisha na Sabato. Maana yake yuko chini ya laana, maana hawezi kuitimiza Sabato, masharti yote ya Sabato hawezi. Kwa hiyo Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Sasa kama Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwani sisi leo ambao ni Wakristo tunaokusanyika siku ya kwanza ya juma, kwetu Torati ni nini? Nenda mstari wa 24. Hiyo hiyo Galatia 3, nenda mstari wa 24. Kwetu Torati ilikuwa ni nini?
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Hivyo ndio Kumbe Torati kwa sisi ambao ni Wakristo ilikuwa kama kiongozi cha kutuongoza kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Sio kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwanadamu anayeweza kumpendeza Mungu. Na watu wa Torati wanajivunia matendo ya sheria. Ndio maana angalia hata Wasabato leo, kila kitu kwenye sheria sheria, kila kitu kwenye sheria sheria. Wenzao kwa kumwamini Yesu na kuachana na Sabato, tumeingia kwenye ukombozi, tumekombolewa kutoka kwenye laana ya Torati. Kwa sababu nini? Torati ilikuwa tu kiongozi cha kutuongoza kwamba Kristo yule pale amekuja, nendeni mkamwamini kwa imani, sio tena kwa matendo ya sheria. Ndio maana tunakusanyika kuabudu siku ya Jumapili. Hiyo ndio sababu. Kuna watu wanasema siku hii ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, wanasema ni alama ya mnyama. Na wanaposema alama ya mnyama, hapa wanamkusudia Papa wa Roma. Naomba nikueleze kama Mungu aishivyo. Iko hivi, kama kwa elimu yako utaenda kufananisha habari za mnyama na habari ya siku ya kwanza ya juma ambayo tumeithibitisha kutoka katika maandiko, wewe ukaipeleka kwamba eti imeanzishwa na mnyama, ujue kwanza unamkufuru Roho Mtakatifu na unalikufuru neno la Mungu, kwa sababu tumesoma hapa aliyesema kuweko na siku ya kwanza ya juma ni Mungu mwenyewe, wala sio Papa wa Roma. Sasa hapa huwa wanasema Papa wa Roma ndio aliyeagiza na ndio aliyesema kwamba Wakristo wakusanyike Jumapili. Na haya madai ya namna hii na hoja hizi zinaletwa na hawa majirani zetu ambao leo wanakusanyika siku ya Sabato katika kuabudu. Je, ni kweli? Naomba nikueleze, ndani ya Biblia ametajwa habari za mnyama na zile falme. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 na ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 7, panaongelea habari za mnyama. Lakini pale habari za mnyama pamefafanuliwa habari ya zile falme, ingawa sio siku yake leo ya kueleza habari za unabii huo, lakini ninakuibia kidogo tu kwa ajili ya somo la leo. Kama utasema siku ya Jumapili ni alama ya mnyama, basi kwa nini usiiseme alama ya mnyama kwa usahihi wake? Kwa nini unakwenda kumsema Papa wa Roma wa karne ya 4? Kwa nini usimseme mnyama aliyeonekana karne ya kwanza? Mnyama mwenyewe ni nani? Msomaji wa Biblia, tusomee Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Nipo mwalimu.
Kwanza tunataka tumuone ndani ya Biblia mnyama ni nani? Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Yohana 1:29 inasema hivi.
Ndio.
Na siku
Inasema ndio.
ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Huyo ni Yohana. Baada ya kumbatiza jana yake, Biblia inasema siku ya pili Yohana anamuona Yesu anakuja kwake. Akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo katika Agano Jipya tunaye mwana-kondoo, lakini huyo mwana-kondoo sio wa miguu minne kama alivyokuwa wakati wa Agano la Kale. Mwana-kondoo wa Agano Jipya ni Yesu Kristo mwenye miguu miwili. Na ndio maana kwenye kuzaliwa Yesu alizaliwa wapi? Kwenye kuzaliwa Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia wanyama. Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia wanyama? Kwa sababu Yesu angezaliwa sebuleni au angezaliwa kwenye nyumba ya kawaida, isingekuwa kwenye hori ya kulia wanyama, angekuwa amevuruga mpango wote wa wokovu. Lakini kitendo cha Yesu kwenda kuzaliwa kwenye nyumba ya kulia, kwenye nyumba ya wanyama, kwenye hori la wanyama, ndio hili jukumu ambalo Yohana anamuona nalo, japo na miguu miwili, anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa tumlete huyu kondoo kwenye siku ya kwanza ya juma ya Jumapili, ambayo Wasabato wanasema kwamba siku ya Jumapili ni alama ya mnyama. Tunataka tujue huyo mnyama ameweka alama gani kwenye hiyo siku ya kwanza ya juma. Ni hivi, kwenye Agano la Kale tulisoma jana hapa kwamba wakati wa Pasaka kondoo walikuwa wanachinjwa, na wale kondoo wakichinjwa walikuwa wanaishia hapo, hawafufuki tena. Aliyebaki na kufufuka ni kondoo mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, ambaye yeye aliposulubiwa Ijumaa, Jumamosi akashinda, siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo kondoo wengine wote kabla ya Yesu walipochinjwa walibaki makaburini na walibaki kwenye matumbo ya watu, maana waliwala kama sikukuu. Amebaki kondoo mmoja, Yesu peke yake, aliyefufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Jumapili ni alama ya mnyama anayeitwa kondoo Yesu Kristo, kwamba kondoo huyo peke yake ndio aliyefufuka. Kondoo wengine wote walishindwa, wamebaki makaburini kwao, kama walijifia au kama walichinjwa. Yesu peke yake ndio aliye hai mpaka leo. Kwa hiyo ukisema siku ya Jumapili ni alama ya mnyama, umepatia. Ambacho utakosea ni mnyama yupi? Sasa nyinyi mnapeleka kwa Papa wa Roma. Papa wa Roma hakufufuka Jumapili, wala Mfalme Konstantino hakufufuka Jumapili. Aliyefufuka Jumapili siku ya kwanza ya juma ni mwanakondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kweli, najua Wasabato mnashangilia huko mliko, ni kweli, ila mmefundishwa vibaya. Mwanakondoo ambaye ni alama ya mnyama ya siku ya Jumapili ni mwanakondoo Yesu Kristo, kwa sababu peke yake ndio aliyefufuka. Kondoo wengine wote hakuna aliyefufuka. Ndiyo maana sasa baada ya kuyakamilisha hayo, tunafika mahali tunasema, kama wewe umeamua kuwa msabato leo, usituambie kwamba wewe ni msabato eti, natumia neno eti, kwa sababu unaitunza siku ya Sabato. Utakuwa muongo na ulaaniwe, utakuwa chini ya laana, kama kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10. Lakini ukituambia hivi, jamani, mimi nimeelewa, ila mimi nimeamua kwamba katika siku zile mimi nimeamua siku ya Jumamosi ndio nitafanya ibada bila kuhusisha Sabato, mimi nitakuunga mkono. Kwa nini? Msomaji, Warumi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6.
Nipo
Warumi 14 mstari wa 5 na wa 6.
Warumi 14.
Mstari wa 5 na wa 6. Umetoa uhuru gani? Umetoa option gani?
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku.
Ndio? Ndio.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku na siku.
Msomaji, soma vizuri.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku. Ehe. Ehe.
Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Subiri. Anayetuandikia haya ni gwiji wa Torati ambaye huwezi kumshinda, Mtume Paulo. Baada ya kwamba ameachana na usabato, sasa amekuwa Mkristo. Anaona watu wengine wanasumbuliwa bado habari ya Sabato. Anasema mtu mmoja atofautisha baina ya siku na siku. Yaani kuna mwingine anasema hii ni siku ya Sabato na hii sio siku ya Sabato, na kwa sababu hiyo anasumbuka ndani ya moyo. Alafu Mtume Paulo anaendelea anasema na mtu mwingine anaona siku zote ziko sawa. Alafu anamalizia anasema kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Nikasema kama utaniambia wewe uko umekusanyika siku ya Sabato, lakini ni kwa sababu umeamua, sio kwa sababu Biblia imesema hivyo. Kwa sababu Biblia ilishaikomesha Sabato. Lakini kama utasema mimi hii siku ya Jumamosi nitaamua kufanya ibada, Biblia inakuruhusu. Lakini inapokuruhusu inakukumbusha ujue kwamba kuna wengine wanafanya tofauti baina ya siku na siku, na wengine wanaona siku zote sawa sawa. Kila mmoja athibitike katika akili yake mwenyewe. Sisi tulio Wakristo tunaokusanyika siku ya Jumapili tumethibitisha hivi, siku ya saba ilishafutwa pale msalabani, maana ilipokelewa kwenye mlima Sinai ikakomeshwa kwenye mlima Goligota. Na kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Raha ya Sabato, ile Sabato ipi? Ni Sabato ya siku ya Jumapili, sio siku ya saba, maana ile imekomeshwa. Kwa hiyo tunapokusanyika tukikuona leo na abudu, tunajua umeamua katika siku hizo mojawapo wewe umeiendea. Na kwa kufanya hivyo, ole wako ukianza kuinua kinywa chako unawaambia nyinyi watu mnaokusanyika Jumapili ni alama ya mnyama, mnyama mwenyewe, maana yake unamtukana Yesu.
Na huku unajifanya unamhubiri Yesu. Maana Yesu ndiye mnyama mwana kondoo aliyefufuka siku ya kwanza ya juma, na wewe unasema hiyo Jumapili ni ya mnyama kwa lugha ya kutukana. Kwa hiyo unamtukana Yesu. Pole sana, pole sana. Bila kujijua umefundishwa vibaya, unamtukana Yesu. Sasa angalau nimekueleza kwa kukamilisha ile siku ya kwanza ya juma, kwa nini Wakristo wanaiadhimisha au wanaitumia siku ya kwanza ya juma kufanya ibada. Kwa ule mlolongo tulioanza nao jana, angalau nimekuongezea hapa. Sasa hebu nikaanze kukamilisha somo kwa kujibu baadhi ya hoja ambazo ndugu zetu wanazitumia kama hoja za kukuletea wewe ambaye umeamua kumfuata Yesu na kuadhimisha kufufuka kwa Yesu siku ya Jumapili. Kumbuka nilikuambia chanzo cha siku ya Jumapili hakijatokana na Mfalme Konstantino, kimetokana na Pasaka. Yaani Jumapili au siku ya kwanza ya juma ni siku iliyozalishwa kutokana na tukio la Pasaka. Ndiyo maana yake. Kuna hoja wanaisoma. Hoja mojawapo ni Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13. Msomaji, hebu tusomee hiyo.
Matendo
16 mstari wa 13.
16 mstari wa 13.
Mstari wa 13. Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi
Ehe.
16 mstari wa 13.
Ndio.
Inasema hivi, ninaanza hapa chini. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando kando ya mto ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio. Ndio. Endelea.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Ndio.
Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatusurutisha.
Asante. Hoja mojawapo wanayotumia ni hii. Wanasoma ni Matendo 16, wao hawaendi kule mbele. Wanasoma tu Matendo 16:13. Hata siku ya Sabato tukaenda mahali ambapo tukadhani ni mahali pa kusali. Nilikuwa naongea na mmoja nikamuuliza, kwa nini mahali pa kusali Biblia iseme wakadhani? Maana yake hapakuwa na kawaida ya kuwa ni mahali pa kusali, ndio maana wakadhani. Sasa hawa waliokuwa wanaenda hapo ni kina nani? Alikuwa ni Paulo. Walikuwa wapi hapa? Katika mji wa Filipi. Katika ule mji wa Filipi, Wayahudi wakaenda siku ya Sabato, maana kuna mfalme anaitwa Klaudio alikuwa na hapatani na Wasabato. Kwa hiyo wakawa wanatoka nje ya mji kwenda kusali. Kwa hiyo wakaenda mahali pembezoni mwa mto. Sasa wakiwa pale, Paulo akajua kabisa kwamba kumbe Wasabato huku Filipi wanakusanyika mahali pale, akaamua kwenda. Alipoenda, Biblia inasema akasema na wanawake. Jamani, hebu tujadili juu ya jambo hili. Inakuwaje Paulo ameenda mahali wanapokusali, anapodhani mahali pa kusali, alafu moja kwa moja ameanza kwenda kusema na wanawake? Ina maana eneo hilo halina utaratibu wa ibada. Mbona kwenye Matendo ya Mitume 13:15 alipoenda na Barnaba kwenye sinagogi, wakuu wa sinagogi ndio akaenda kuwauliza, jamani, waambieni Paulo na Barnaba kama mna neno la kuwasaidia watu hawa. Mbona hapa Paulo ameenda moja kwa moja kwenda kusema na wanawake? Kwa nini? Palikuwa hivi, kwa kawaida Wayahudi, ili mahali pawepo na sinagogi lazima pawepo na idadi ya wanaume wanaoanzia 10 na kuendelea, linakuwepo sinagogi. Lakini wakiwa chini ya hapo hawaweki sinagogi, na sinagogi maana yake kutaniko. Kwa hiyo hawa wanawake walikuwa wanakutana huko pembeni ya mto, na Paulo akawafuata huko. Kilichotokea ni nini? Biblia inasema mwanamke mmoja mcha Mungu. Huyu mwanamke kwa nini anaitwa mcha Mungu?
Anaitwa mcha Mungu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mataifa, kwa sababu anatoka Thiatira. Thiatira ni watu wa mataifa. Kwa hiyo alienda kule kibiashara kwa sababu alikuwa anauza nini? Zambarau. Ameenda kule kibiashara, kwa hiyo siku ya Sabato naye akaenda kuungana na wale wanawake. Kumbe ndio siku hiyo hiyo ambayo Paulo naye anaenda mahali kwenye kusanyiko lao hapo, akaanza kwenda kuhubiri. Maandiko yanasema huyu mama Roho akamfunua moyo wake ili aweze kuyapokea maneno ya Paulo. Sikiliza, walikuwepo wanawake wengi pale, wanawake wa Kisabato, lakini siku ile aliokoka alikuwa mwanamke mmoja tu, tena wa mataifa, anayeitwa Lydia, ambaye ni mwenyeji wa Thiatira. Hakuwa Myahudi yule, na ndio peke yake aliyebatizwa. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi wasio wa Sabato kupokea Injili, kwa sababu kwa Wayahudi ni ngumu. Tunaona hapa kwenye Matendo 16:13, Lydia mtu wa Thiatira ndio aliyeokoka siku ile na akabatizwa. Wale wataalamu niseme hivi, wasomaji wa Biblia wanajua hivi, unaposoma habari za Lydia hata vyuoni huko wanakuambia hivi, ndio Mkristo wa kwanza mataifa aliyeokoka katika bara la Ulaya. Nenda kasome vitabu vyote vya historia. Lydia ndio Mkristo wa kwanza katika bara la Ulaya aliyemwamini Yesu kutoka kwenye Injili ya Paulo. Nini kilichofuata? Alipokuwa anarudi nyumbani kwao Thiatira, aliporudi nyumbani kwao Thiatira, kwa sababu alikuwa mama tajiri na mfanya biashara, akaenda kuanzisha kusanyiko la kanisa kule Thiatira. Lile kusanyiko lilianza vizuri, japo baadaye likaanza tena kufanya vibaya, na halikuwa kusanyiko la Wasabato, la hasha, lilikuwa kusanyiko la Wakristo. Tunajuaje msomaji?
Nipo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 19. Hilo kanisa ambako ndio huyu Lydia alitoka limetajwa katika yale makanisa 7. Soma hapo.
Inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko
Inasemaje? Thiatira.
Tiatira
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake, yeye aliye na macho yake hayo ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfumo wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ehe. Ndiyo. Msomaji, haya. Hebu tuisome tena vizuri pale katika
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira
na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira.
andika.
Subiri, Thiatira ni wapi? Ndiko anakotoka Lydia, yule aliyebatizwa na Paulo. Kwa hiyo alipobatizwa na kuwa Mkristo akaenda kuanzisha kanisa. Sasa Wasabato wanasema hata siku ya Sabato tukatafuta mahali pa kusali. Kwa hiyo wanafikiri Paulo alikwenda kusali. Hapana. Je, watu wa ndani ya sinagogi wanabatizwa? Jibu ni kwamba hapana, hawabatizwi. Kwa nini Lydia alibatizwa? Alibatizwa kwa sababu sasa anaachana na usabato, anamwamini Yesu Kristo. Tuangalie hoja yao nyingine. Hoja nyingine wanasema hivi, nyinyi mlioko kwenye mkutano hapo Kimara mnasema amri ya 4 ya Sabato imevunjwa, imekomeshwa. Je, ina maana amri zingine na zenyewe zimekomeshwa? Kwa sababu kama mnasema hiyo imekomeshwa, ina maana amri zingine na zenyewe zimekomeshwa, au amri zingine mnaziacha? Je, kwa hiyo sasa mnaweza kuzini tu? Je, sasa mnaweza kusema uongo tu? Je, sasa mnaweza kufanya chochote kwa sababu amri hizo zimevunjwa? Jibu ni kwamba sio hivyo. Msomaji, hebu tuende Mathayo sura ya 5, soma mstari wa 17 na wa 18 ili tuanzie hapo.
Nipo. Mathayo,
Sura ya 5 mstari ule wa 17 na wa 18.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi Zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio. Maneno ya Yesu anasema, msidhani ya kwamba nimekuja kuitangua torati. La, sikuja kuitangua torati, bali kuitimiliza. Hili neno kuitimiliza hutasikia hata siku moja. Hakuna msabato yeyote anayekueleza Yesu alitimiliza vipi. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu kama wangesema, wangejua jinsi Yesu alivyotimiliza, wasingebaki wa sabato na kuiadhimisha siku ya saba. Yesu alitimiliza vipi hizo amri? Amri ya kwanza, yani amri ya kwanza mpaka ya nne zinamhusu Mungu. Amri za hapo kutoka hapo juu ya tano na kuendelea zinahusu mahusiano baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Lakini ya kwanza mpaka ya nne zinamhusu Mungu. Yesu alipokuja alisema nini? Msomaji, Mathayo, Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 34.
Nipo Yohana,
Yohana sura ya 13 mstari wa 34.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Unasema hivi, Yohana 13 mstari wa 34.
Ndio.
Naam. Amri mpya nawapa.
Rudia tena.
Haleluya. Amri mpya nawapa, pendaneni.
Ndio. Sikiliza, Yesu amekuja anasema amri mpya nawapa,
Pendaneni, pendaneni.
pendaneni. Yesu, kwani wewe Yesu ulikuwa hujui kwamba amri zipo? Ulikuwa hujui? Kwa nini unaziita amri mpya? Ndio maana nikakwambia pakifika mahali hapo Wasabato huko hawagusi. Kwa nini? Wao wamezoea, wanaongea tu habari ya amri kumi, amri kumi, amri kumi, amri kumi. Lakini kwenye hizo amri kumi Yesu anasema sijaja kuzitengua, bali nimekuja kuzitimiliza. Sasa katika kuzitimiliza mimi natoa mpya. Wasabato wanasema Yesu umekosea. Yesu umekosea. Kwa nini unaleta mpya? Na ndio maana nilikwambia kwenye Sabato kila wakati ulitokea ugomvi, ugomvi, ugomvi. Kwa nini? Yesu analeta amri mpya, anasema pendaneni. Hebu tuzipitie hizi. Ni zipi hizo? Amri mojawapo ni ya Kutoka sura 20 mstari wa 14 ambayo inasema usizini. Ambayo inasema usizini. Sasa tuangalie. Je, Yesu ulipokuja wewe uliposema unataka kutimiliza, ambazo ni tofauti na Kutoka 20:14 ya kwenye Torati ambayo uliikomesha inayosema usizini, Yesu uliitimiliza vipi? Sikiliza wapendwa. Alipokuja Yesu akaiongeza makali tofauti na ilivyokuwa kwenye Torati. Msomaji, Mathayo sura ya 5 tusomee mstari wa 27 na 28.
Nipo, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Mmesikia kwamba imenenwa,
Yesu anaanza anasema, mumesikia kwamba imenenwa. Anaposema mumesikia kwamba imenenwa, manake anakurudisha kwenye zile amri 10 zilizokuwa wakati wa Torati. Mmesikia kwamba imenenwa nini?
Usizini.
Usizini. Ehe.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ndiyo. Ehe. Wapi? Asante. Angalia Yesu alivyokuja kupigilia msumari. Kwenye amri 10 palisema tu usizini, paliishia hapo. Lakini Yesu akaona mijitu inazini sana, alafu inashindwa kupatikana, kwa sababu kwenye Torati ilikuwa naye zini anapigwa mawe. Sasa hoja, ukizini tusipokukamata manake huna dhambi. Yesu akaamua sasa kwamba hatusubiri tukukamata umezini, ninakuwekea speed governor kutoka huku huku.
Unakotoka.
Sasa mimi nawaambia, kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Niwaulize mnaonisikiliza, hapo Yesu amekaza spana au ameregeza?
Hapo amekaza spana.
Amekaza spana. Sasa hawa Wasabato wanaotaka zibaki amri 10, yani wanataka tuibaki usizini, ili jitu likizini lisipokamatwa lisihesabike na dhambi. Yesu ameinyofoa huko, akaja akaileta moyoni kwamba sasa hivi ukienda tu tukikuona unaenda yule, tunajua yani hata wewe mwenyewe uanze kusema lakini hapa ninakwenda kutenda dhambi hata kabla ya kitendo chenyewe. Na sheria hii wapendwa, imejibu amri mbili. Amri nyingine inayosema wala usimtamani mke wa jirani yako. Yaani kwenye hapa, kwa sababu ukitazama utatamani, alafu utaenda kufanya kitendo. Kwa kitendo cha Yesu kuiwekea speed governor kwamba wewe ukitazama tu umekwisha zini, hatusubiri tukuone kwenye kitendo. Amebadilisha kutoka ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, sasa imekuwa nyingine kwenye Agano Jipya. Na naomba nikwambie, ninajua dunia nzima mnatufuatilia kwa nyinyi ambao mnasikia Kiswahili, lakini naomba niwape case study ya Tanzania kutokana na haya maneno ya Yesu. Hapa Tanzania tunayo sheria, kwenye sheria za mahakama yetu inaitwa, kwa kifupi inaitwa the SOSPA. The SOSPA, sijui kama mmewahi kuisikia. Yaani the SOSPA maana yake Sexual Offences Special Provision Act of 1998. Yaani sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998 iliyosainiwa na Rais Mkapa wakati ule. Hiyo the SOSPA inasema nini? Sheria ya the SOSPA wameitoa kutoka hapa kwa Yesu kwamba hatusubiri tukuone at the very act. Hii inamaanisha hivi, akitokea mwanaume akimkonyeza mwanamke asiye mke wake kwa lengo la kumtaka, wakati ule mwanamke hataki na ikathibitika, ni miaka 30 jela. Wewe usisome tu kwenye mitandao unasikia watu wamefungwa miaka 30. Ni sheria hii ya makosa ya kujamiiana, the SOSPA, Sexual Offences Special Provision Act of 1988 wameitoa hapa. Ni kadhalika akitokea mdada amevaa nguo za vitopu kiasi cha kwamba maungo yake yameonekana, akatokea mwanaume akaenda kumbaka, na yule mwanaume akasema nilimbaka huyu mwanamke kwa sababu wanaume wanatamani kwa macho. Akasema nilimbaka huyu mwanamke kwa sababu alivaa nguo vibaya akanitamanisha. Mahakamani unashinda kesi na yule mama anafungwa. Kwa nini? Umesababisha makosa ya kujamiiana. Sheria hiyo wameipata wapi? Sheria hiyo wameipata kwenye marekebisho ya Yesu aliyoyafanya kwenye amri ya usizini. Vile vile wakati wa Agano la Kale, mijitu ingeendelea kuzini, halafu hakuna chochote kinachofanyika. Lakini sasa unawekewa kengele moyoni kwamba kabla hujaendea kitendo hicho ujue ni dhambi. Yesu amri hiyo ameibadilisha, na kwa sisi Tanzania sheria hiyo ina apply kwenye mahakama zetu kama sheria ya makosa ya kujamiiana, Sexual Offences Special Provision Act. Sheria, amri nyingine ilikuwa inasema waheshimu baba yako na mama yako, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14. Sasa wanajenga hoja wanasema, nyinyi kina Danieli kwenye mkutano hapo mnaposema amri zile na sheria zilikomeshwa, kwa hiyo ina maana nyinyi hamwaheshimu wazazi wenu? Jibu ni kwamba hapana, tunawaheshimu wazazi wetu. Sasa Yesu aliposema sikuja kuitangua bali nimekuja kuikamilisha na kuitimiliza, Yesu aliitimiliza vipi sheria hii ambayo Yesu aliitimiza vipi amri hii ambayo kwenye Agano la Kale haikuweko? Msomaji, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nipo
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Efeso,
Sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki.
Ndio?
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Ndio.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Asante. Kwenye amri pamesema tu waheshimu baba yako na mama yako upate heri katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Lakini Yesu alipokuja kutimiliza na kufundisha, amewafundisha na mitume wake wanatuandikia hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu. Alafu anamalizia ambalo halikuwemo kwenye amri 10, anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Sasa swali, haya maneno nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa, kwenye amri 10 yalikuwepo? Hayapo. Maana yake kuna mibaba mikorofi ambayo kila siku ingekuwa kupiga makonzi watoto wao, alafu mtoto akijaribu kujitetea anamwambia we, amri imesema, hata kama baba hilo korofi. Lakini kwenye Agano Jipya panasema na nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Baba levi limetoka huko, watoto wamelala, linakwenda kwenda kuamsha saa 7 za usiku. Nyinyi watoto amka! Watoto akisema baba tumelala, wewe tii amri ya baba yako. Huko ni kuwachokoza watoto. Kwenye amri 10 za zilizopita haikuwepo hiyo. Kwenye marekebisho ya amri 10 kwenye Agano Jipya ipo ya nanyi kina baba msiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Amri nyingine ilikuwa inasema usiibe. Je, kwenye Agano Jipya tumeruhusiwa kuiba? Jibu ni kwamba hapana. Msomaji, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 28.
Nipo sura ya 4
Mstari wa 28
inasema hivi: mwibaji asiibe tena, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri.
inasemaje? Sawa. Mwibaji asiibe tena. Kwa nini? Kule kulisema usiibe, na amri hiyo iko tena usiibe kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo hiyo tunayo, wala hatuna shida, ila ya Sabato imekomeshwa. Ila ya Sabato imekomeshwa. Haya, kuna nyingine anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia. Swali linakuja, tuliposema kwamba zile amri Yesu namna alivyokuja kuzitimiliza, je, kwa kuachana na Sabato ina maana sasa tutaabudu sanamu? Jibu ni kwamba hapana. Kwa nini ni hapana? Tulisikilize baraza la mitume kule Yerusalemu walisema nini? Msomaji, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 19 mpaka wa 21.
Nipo 15,
Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 19 mpaka 21.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi naamua hivi,
Inasemaje? Huyo ni Yakobo aliyekuwa mwenyekiti kwenye kile kikao cha baraza la mitume kule Yerusalemu. Ndio anasema mimi ninaamua hivi, tuambie.
tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu
Tusiwatabishe wale waliomgeukia Mungu katika watu wa mataifa.
katika mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ninaposema hapa kwamba Wasabato sio Wakristo, hebu angalia na mitume wa Yesu wenyewe wanavyosema. Wanasema tusiwatabishe watu wa mataifa walioamua kumgeukia Mungu, bali
Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi
kwamba vipi? Kwanza wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati
wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongelewa na damu.
na nyama zilizosongolewa na damu. Unaona? Kumbe hata mitume kwenye baraza la Yerusalemu walipokuwa wanaongea kwa habari ya watu wa mataifa, walisema kuna watu wanawasumbua, na hao watu wanaowasumbua wanataka eti kwamba watu wa mataifa lazima washike tena Torati ya Musa. Hebu soma mstari wa kwanza, hiyo Matendo 15. Soma mstari wa kwanza.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama Desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Ndio. Sikiliza, wakatoka watu, wakatoka Wasabato ambao wametoka Uyahudi, wanaoendea watu wa mataifa eti wanawaambia nyinyi msipotahiriwa hamwezi kuokoka. Yaani kutahiriwa ndio kuna kufanya uokoke. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 19, Mtume Paulo anasema kutahiriwa au kutokutahiriwa hakufai kitu chochote. Ndio hapa na mitume wanawaambia kuna watu wametoka kwetu wanawasumbua. Kwa nini mitume walikuwa wanasema wanawasumbua? Na kwa sababu hiyo wanawaambia wajiepushe na uasherati, wajiepushe na ibada ya sanamu, wajiepushe na nyama zinazosongolewa. Kwa nini? Kwa sababu hatutakiwi kuabudu miungu mingine ikiwemo ibada ya sanamu. Kwa hiyo hata kwenye Agano Jipya ibada ya sanamu imekatazwa na sisi hatuifuati. Lakini mitume walipokuwa wanasema hawa wasiwasumbue, walikuwa wanarejea wapi? Walikuwa wanarejea kwenye tukio gani? Msomaji, Wakolosai 2 mstari wa 16.
Nipo Wakolosai 2.
16, mitume walikuwa wanarejea wapi?
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio? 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 Kwa nini mstari wa 17? Soma ndio.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Bali kumbe mtu asiwahukumu kwa sababu ya sikukuu, kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ya Sabato. Maandiko yanasema hayo mambo yote yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Sasa kama Yesu amekuja ambaye ni original, ambaye ni halisi, kwa nini tuendelee kubaki na photocopy? Haiwezekani. Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza. Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza.
Waebrania 10.
Mstari wa kwanza.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Ndio. Kwa sababu Torati, kwa sababu ni kivuli cha yajayo. Torati, ukisema Torati ndio inamaanisha zile sheria na amri 10 pamoja na sheria zake zilizokuwa 613. Zile zote ziliitwa Torati. Lakini kumbe hayo yote yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Sasa kama Torati ni kivuli cha mambo yajayo, je, baada ya Yesu kuja tunatakiwa tuendelee kubaki kwenye kivuli? Jibu ni kwamba hapana. Ndio maana tumetoka huko. Kwa hiyo hiyo hoja wanayoitumia kwamba nyinyi Wakristo mliposema amri ya Sabato imevunjwa ni kwa sababu ina maana kwenye amri zingine na zenyewe mmezivunja. Jibu ni kwamba hapana. Na hii ya kuvunja Sabato wala sio sisi, Yesu mwenyewe. Msomaji, Yohana 5 soma mstari wa 17 na wa 18.
Nipo Yohana 5,
Mstari wa 17 na wa 18.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Hivi Yohana 5:17 hadi 18.
Inasemaje? Ndio.
Akawajibu,
Yesu huyu siku ya Sabato akawajibu.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nawe ninatenda kazi.
Ndio. Ndio.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake.
Kumbe hawa wa Sabato, kitendo cha Yesu kusema kwamba mimi ninatenda kazi hata sasa, wale wa Sabato wakajua kabisa kwamba hapa Yesu kumbe amevunja Sabato. Amevunja Sabato. Ukiongea na Wasabato wanasema wale watu ndio walifikiri Yesu amevunja Sabato. Ni kweli alivunja. Maana Sabato ilisema usimtwishe mtu godoro siku ya Sabato. Yesu kamtwisha mtu godoro siku ya Sabato. Je, hapa amevunja au hajavunja? Amevunja. Sasa Wasabato wanasema kwa sababu hiyo Wayahudi hawa wa Sabato walitaka kumuua Yesu, sio kwa sababu ameivunja Sabato tu, bali kwa sababu pia amemuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Wapendwa, ndio maana nakuambia Akitokea mweusi mwenzangu kama mimi, akitokea wanamwitaga sijui mbantu mwenzangu kama mimi, anang'ang'ania kwenye sabato ya Wayahudi. Pole sana, pole sana. Hawa wa sabato wanasema umevunja sabato, alafu wewe mbantu unasema Yesu hakuvunja sabato, wakati yeye mwenyewe Wayahudi wenye sabato yao wanasema amevunja sabato. Wewe mbantu mweusi kama mimi unasema Yesu hakuvunja sabato. Tukusikilize wewe mbantu akuja au tuwasikilize Wayahudi wenye sabato yao? Pole sana. Sasa twende kwenye hoja nyingine. Hoja nyingine wanasema hivi, jamani, sabato itakuweko mpaka kwenye ulimwengu mpya. Msomaji, soma kitabu cha Isaya sura 66 na ule mstari wa 23.
Nipo Isaya,
66 mstari wa 23.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi 66,
Inasemaje? Isaya 66 mstari wa 23.
inasema hivi Isaya 66 mstari wa 23.
Ndio?
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao wanatoka nje na kuitazama mizoga yao watu walioniasi. Maana funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa watu wenye mwili.
Asante. Wanakusomea, wanasema unaona Biblia inasema itakuwa sabato, itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wengi watakuja kuabudu mbele zangu. Sasa ukimuuliza hapo ni wapi, anaanza kukusomea 21, na wewe rudi anza mstari wa 21.
21 inasema hivi, na baadhi ya hao nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana,
Ndio inasemaje? Endelea.
kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanya nitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Hapa wanasema unaona ile mistari ya 21 na 22, anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya itakavyokaa mbele yenu, ndivyo ambavyo itakavyokuwa hata nyinyi. Na ndio unaenda sasa ule mstari kwamba mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu watakuja kuabudu mbele zangu. Kuna maswali ya kujiuliza hapa. Hapa Mungu alikuwa anaongea habari ya ulimwengu ujao, lakini anausema ule ulimwengu ujao kwamba wenyewe utakaa mbele zake siku zote, ila katika ulimwengu huu wanadamu watakuwa wanakuja mwezi mpya na mwezi mpya, sabato hata sabato. Lakini kama wewe una kumbukumbu hii habari ya mwezi mpya na mwezi mpya, sabato hata sabato, ndivyo vilivyokomeshwa pale msalabani. Msomaji, rudia Wakolosai 2, soma ule mstari wa 16.
Nipo
Rudia hapo
Wakolosai 2
mstari wa 16.
na inasema hivi,
Ehe, vitu gani vilikomeshwa?
basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu
Ndio, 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 au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
au mwandamo wa mwezi au sabato.
Haya yote ndiyo yaliyofutwa, na ndio haya yanayosema katika kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 23. Lakini hebu twende na akili zao, twende na akili zao. Kwenye mstari wa 22 pameongea habari ya ulimwengu ujao. Je, kwenye ulimwengu ujao kutakuwa na habari za sabato? Ili tuone kwamba kwenye ulimwengu ujao kutakuwa na sabato, wataendelea nayo. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa 21.
Mstari 21.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu mmoja. Na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo king'aavyo.
Asante, hebu ngoja niendelee pale. Anasema na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule, yani hapa ni Yerusalemu mpya, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kama mchana, kwa maana humo hamna usiku. Twende pamoja. Kama kwenye Isaya 66:23 watasema kwamba mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, kwamba andiko hili linakusudia ni katika ulimwengu ujao. Haya, kwenye Yerusalemu mpya panasema kule hakuna usiku, maana kila siku ni mchana. Na ili upate mwezi mpya na mwezi mpya, na ili upate sabato, lazima uhesabu kuwepo usiku na kuwepo na mchana, iwe siku moja, usiku na mchana siku ya pili, mpaka siku ya saba iwe sabato. Kitabu cha Ufunuo kinasema kule hakuna usiku, kwa sababu siku zote ni mchana. Haya, huko kuhesabu mwezi mpya na mwezi mpya, sabato hata sabato utazipataje wakati kila siku ni mchana? Huko ni kusoma maandiko nje ya muktadha, kisa tu kung'ang'ania sabato iliyokomeshwa. Kwa wale wanaong'ang'ania sabato na kwenye kwamba eti ipo mpaka kwenye ulimwengu ujao, hicho kitu hakuna. Kule kwanza hakuna hekalu, maana wengine huwa wanasema, wanasoma ile Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 19. Hebu tusomee hapo msomaji. Yohana 11:19. Maana hii tayari ya kwamba kule kwenye ulimwengu mpya, Yerusalemu mpya, kila siku ni mchana. Hiyo tumeshaijibu. Sasa soma hii ya kwamba kuna hekalu. Ufunuo 11:19. Soma hapo tuingie kwenye hoja nyingine.
Ufunuo.
11:19.
Ufunuo wa Yohana 11:19.
19. Inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Sawa?
Inasema hivi 11, na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa,
Ehe. Ndio. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa,
na sanduku la agano la kale likaonekana
na sanduku la agano la kale likaonekana ndani ya hekalu lake.
ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Ndio, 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 ndio. Asante. Sasa wanasema hivi, unaona Yohana katika maono aliona hekalu mbinguni. Ndani ya hiyo hekalu lilionekana sanduku. Na sasa kawaida iko hivi, kwenye ndani ya sanduku ndimo kulimokuwemo na mbao mbili za mawe zilizokuwa zimeandikwa amri 10 za Mungu, ambapo na amri ya Sabato ilikuwa hapo. Sasa wanasema wanafarijiana huku duniani leo, wanasema unaona kwenye sanduku, kwenye hekalu kulikuwa na sanduku la agano. Hawaendi kule tulikwenda sisi kwenye Ufunuo wa Yohana 21, ambapo anasema kwenye Yerusalemu mpya hakukuwa na hekalu. Sasa kama hakukuwa na hekalu, maana yake hakukuwa na sanduku la agano. Sanduku la agano maana yake mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu nazo hazipo. Na kama mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu hazipo, maana yake na amri ya Sabato haipo. Na kama amri ya Sabato haipo, maana yake ni ushahidi wa kwamba kweli ilikomeshwa. Hiyo ndio maana yake. Huu ndio ukweli ambao unataka ujue kutoka kwenye hiyo Isaya sura 66 mstari wa 23, ambao ni hoja wanayoitumia kuitetea siku ya Sabato. Lakini unaona kila tunachokisoma kilicho kabla ya Yesu kusulubiwa kinaanguka chini pwa. Twende kwenye hoja ya Konstantini, kwamba Konstantini ndio aliyeleta, ndio aliyeanzisha siku ya Jumapili. Sikiliza, Mfalme Konstantino wa Roma, yeye aliamua kuwa Mkristo, au nitumie lugha hii, Alianza kuifuatilia kwa karibu imani ya Kikristo mwaka wa 312. Mwaka wa 312. Akabaki hivyo anafuatilia hiyo imani. Lakini alipoanza kwenda kusali, kuna jambo aliwauliza aliyowakuta. Maana kulikuwa na vita. Kwenye hiyo vita kulitokea, aliona msalaba. Akaambiwa kwa msalaba huu hiyo vita utashinda. Alikuwa kwenye daraja moja hivi kule Roma. Baadaye kweli akashinda vile vita. Ikabidi waendee wale Wakristo. Akasema mbona nimeonyeshwa alama ya msalaba? Ndio akaanza kumwambia, hapa unaambiwa umfuate Yesu. Sasa akaanza kuuliza, hawa watu wanaosema kumfuata Yesu kwani wanakusanyika wapi? Mbona mimi sijawahi kuwaona? Wale watu wakamwambia, mbona tunakusanyika sana, ila tunakusanyika kwa kujificha. Akasituka. Ha? Yaani nyinyi ambao mnafuata ile alama iliyonifanya nishinde vita ndio mnakusanyika kwa kujificha, kwa nini? Wale wakamjibu akasema, utawala uliopo unatuua. Mfalme Konstantino akasema, jambo hili mimi siwezi kukubaliana nalo. Kwa hiyo kumbe mnaabudu mapangoni wakati mna imani sahihi kiasi hiki. Kumbuka wakati walikuwa mpagani, ndio akasema kuanzia sasa Wakristo hamtaabudu tena kwa kujificha ficha, mtaabudu kwa uhuru. Na kuanzia sasa nitaanza kuhakikisha vifaa vyenu na mali zenu mlizonyang'anywa mtarejeshewa. Huyo ni Mfalme Konstantino. Huu ulikuwa mwaka wa 312. Mwaka wa 313 ndio ukaandikwa mkataba unaoitwa The Verdict of Manila wa mwaka 313 baada ya Kristo. Yani agizo la Manila ni agizo gani? La kwamba vile vitu vyote ambavyo hawa waliokuwa wanaoitwa Wakristo walivyonyang'anywa kwa kuonewa na tawala zilizopita kwa sababu ya kuendelea kuabudu siku ya Jumapili warudishiwe. Wakaanza kurudishiwa. Inaitwa The Verdict of Manila wa mwaka 313 uliopitishwa na Mfalme Konstantino. Sasa mwaka 313 ni karne ya ngapi? Ni karne ya 4. Je, Wakristo kuanza kuabudu siku ya kwanza ya juma kwa maana ya Jumapili walianza lini? Walianza karne ya kwanza. Msomaji, Matendo 20:7.
Nipo Matendo 20,
20:7.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate.
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate. Hii siku ya kwanza ya juma ni lini? Nimekuambia, nimekuwa na kufundisha katika viwanja hivi. Siku ya kwanza ya juma ndio siku ya Jumapili. Anasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana kumega mkate. Huo ulikuwa mwaka gani? Huo ulikuwa ni mwaka wa 50 baada ya Kristo. Yaani miaka 20 tu tangu Yesu akiwa amepaa, karne ya kwanza. Unawezaje kwenda kusema ni Mfalme Konstantino wa karne ya 4 ndio aliyesema kwamba Wakristo watakusanyika siku ya Jumapili? Uongo huo mnaotoa wapi? Aibu yenu.
Ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Siku ya kwanza ya juma la Wayahudi ilipata kuwa ni siku ya kukusanyika Wakristo.
Ndio. Ndio.
Waliita siku hiyo siku ya Bwana,
Ndio ile Ufunuo 1:10.
kwa sababu Bwana alifufuka siku hiyo.
Ndio.
Kukutanika pamoja siku ya Bwana kulitokea Jumamosi jioni, kwa sababu kadri Wayahudi siku ilianza jioni.
Ndio.
Mwisho.
Asante sana. Kumbe ufafanuzi nao unatilia mkazo katika kile ambacho nimesema, siku ya kwanza ya juma. Yaani kilichotufanya sisi tuanze kukusanyika siku ya Jumapili ni kwa sababu ndio siku ambayo Pasaka wetu Yesu Kristo alifufuka. Yesu asingefufuka, Biblia inasema imani yetu ingekuwa ni bure. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 Kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Kama Yesu asingefufuka siku gani? Siku ya kwanza ya juma, imani yetu ingekuwa ni bure. Kuna msabato yeyote katika siku yake ya Sabato? Kuna Myahudi yeyote anayekubali kwamba Yesu alifufuka katika usabato wake? Thubutu. Hakuna. Hakuna kabisa. Hoja ya mwisho kwa siku ya leo, wanasema hivi wa Sabato, Yesu alisema ombeni kwamba kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Mathayo sura 24 ule mstari wa 20. Kwamba hii siku, mbona Yesu kaitaja siku ya Sabato? Kukimbia kwao hawa, mbona Yesu ameisema kama wewe unasema ilikomeshwa?
Naam.
Mbona nyinyi mnasema ilikomeshwa? Yesu alikuwa anatoa unabii wa siku za mwisho, na watakaofanya hivyo tena ni wasabato wachache. Na hawa wasabato wachache ndio hawa ambao wasabato wachache kwa maana Wayahudi ndio hawa ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuhangaika ili walijenge hekalu la tatu. Na mpaka sasa hivi ndio wasabato hao wachache ambao wameshaandaa wanyama wanne wale heifa, ambao baadaye watarudisha, wataanzisha tena ibada za Sabato kwenye hekalu, wataleta ibada za kuchinja wanyama, ambao ndio hao baadaye itakapotokea vita atakuja mpinga Kristo ambaye atakuja kusainisha mkataba na Wayahudi. Ule mkataba utatakao uwe wa miaka 7, lakini ndani ya miaka 3.5 au kwa siku 1260 au kwa miezi 42 au miaka 3.5 atauvunja ule mkataba. Sababu ya kuvunja itakuwa ni nini? Kwa kadiri anavyowaambia Wayahudi kwamba atawaletea amani, ataanza kunajisi tena lile hekalu, atataka tena kuleta habari za ibada zingine kinyume na wasabato Wayahudi vile walivyoagizwa. Sasa nini kitakachotokea? Hapo ndipo Yesu atakapokuja. Unaposoma kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya 3, anasema Yesu atakuja kumuua yule asi ambaye amejiinua kwenye hekalu. Kwa nini tusisome? Msomaji, fungua kitabu cha Wathesalonike.
Nipo Wathesalonike.
Wathesalonike. Umefika hapo Wathesalonike wa pili?
Ngoja naiangalia.
Ndio.
Thesalonike wa pili,
Sura ya pili, sura ya 3.
mtu yeyote, sura 3.
Ndio.
Okay. Kwanza ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza.
Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Nasi tumemtumainia Bwana kwa mambo yenu kwamba mtafanya tulivyoagiza, tena kwamba mtafanya.
Asante. Mtume Paulo hapa anawaambia ndugu zangu, tuombeeni. Kwa nini waombewe? Waombewe kwa sababu kuna mambo watakayokuwa wanayapitia, kwa sababu kule mbele iko roho ya uasi ambayo itakuja. Sasa rudi ile Wathesalonike wa pili, tuanzie tusome ule mstari Wathesalonike wa pili sura ya pili, hebu tuanzie ule mstari wa 7. Anasema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Siri ya uasi hii inamhusu nani? Inamhusu mpingamizi anaitwa mpinga Kristo, ambao ukimsoma kwenye mstari wa 4 anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Huyu mpinga Kristo, mpingamizi, ndio ambaye Wayahudi wakishajenga, atakapokwenda kusainisha nao, atasainishana naye mikataba ambao ndani ya miaka 3.5 ule mkataba utavunjika, kwa sababu sasa atajiinua ndani ya hiyo hekalu. Kumbuka hivi.
Ninavyoongea mimi na wewe, hekalu lililoko Yerusalemu lilishavunjwa na jemadari Tito wa Kirumi mwaka wa 70 baada ya Kristo, na halijajengwa tena. Linasubiri lini kujengwa? Linasubiri kujengwa la tatu, ndilo ambalo litakuja kutimiza unabii huu ambao Yesu ndio anasema wale Wayahudi wachache watakaobaki watalijenga, alafu atakapoanza kuabudu atakuja mpinga Kristo, atasainishana nao mikataba, alafu yeye mwenyewe atajiinua ndani ya hilo hekalu ajifanye mwenyewe ndio Mungu. Hawa ndio wanaotajiwa kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 20 kwamba ombeni kukimbia kwenu kusije kukawa siku ya Sabato. Siku gani ya Sabato? Nimekuambia Wayahudi wanaendelea na Sabato mpaka leo. Lakini je, ni Sabato ya watu wa mataifa? Hapana. Nimekuambia Sabato ya siku ya mataifa imeshabadilika kwa mujibu wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 9. Sasa imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, maana ni siku nyingine. Kwa hiyo kama wewe ni msabato ulikuwa unaitegemea hii Mathayo sura 24 mstari wa 20 kwamba sabato kule mbele itakuweko, hapana, itakuwa ni hawa Wayahudi. Na tumalizie sasa, je, hawa Wayahudi watakaokuwa wamejenga ili hekalu ambalo mpinga Kristo atakuja, wataendelea bado kubaki kuwa Wayahudi? Wataendelea kubaki kuwa Wasabato? Jibu ni kwamba hapana. Hapana. Msomaji, fungua kitabu cha Warumi sura ya 11, soma mstari wa 25 mpaka ule wa 26.
Nipo Warumi.
Warumi 11 mstari wa 25 mpaka wa 26.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake, na hili ndio agano langu nao litakapoondolea dhambi zao.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu.
Asante sana. Anasema wapenzi, kwa ugumu, kwa sehemu ugumu umewapata Israeli hata wakati wa mataifa uweze kutimia. Ndio maana nimekuwa nakuambia saa ya Israeli, saa ya Mungu kwa Israeli imesimama. Mungu amehamia wapi? Kwa watu wa mataifa ambao ndio sisi leo. Lakini Mungu alipohamia kwa watu wa mataifa hajatuambia tuendelee kuishika Sabato, hapana. Kwa nini? Ni kwa sababu saa yake kwenye Israeli imesimama. Saa ya Mungu itakaporudi kwa Israeli, maandiko anasema Israeli wote wataokoka. Yaani Israeli wote wataachana na usabato, watakuwa Wakristo kama kina Petro, kama kina Yakobo, kama kina Paulo. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Nimalize kwa kusema hivi. Nimalize kwa kusema hivi. Kwa sababu nimeshajifunza kwamba zilikuwepo siku mbili takatifu, siku ya saba na ya kwanza. Mungu alianza na siku ya saba, lakini baadaye akaikomesha. Sasa tumebaki na siku ya kwanza kwa mujibu wa maandiko. Lakini katika Yesu Kristo siku zote ziko sawa. Maana yake leo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, hatuangalii tena Yerusalemu wala hatuangalii kwenye milima kama walivyokuwa wanafanya ibada yule mwanamke Msamaria katika dini yao. Hatuangalii tena Yerusalemu kama vile walivyokuwa wanafanya Wayahudi au kama vile wanavyofanya Wayahudi hata leo. Lakini sisi tuliomwamini Yesu katika Agano Jipya, tukitazama kaskazini Mungu anasikia. Tukitazama kusini Mungu anasikia. Tukitazama mashariki Mungu anasikia. Tukitazama magharibi Mungu anasikia, bila kujali uko kwenye siku gani. Ndio maana hata leo kuna baadhi ya watu wengine hapa Tanzania wanafanya ibada siku ya Jumanne. Sijui kama wewe una habari hiyo. Yaani Jumapili yao ni siku ya Jumanne. Katika hizi siku Ambazo Kasisi Simbaulanga alikuwa anaziongea hapa. Yaani katika hizo siku hizo kuna siku ya Jumanne hapa hapa Tanzania kuna watu wanafanya ibada, siku yao ni siku ya Jumanne. Naomba tu niwataje hawa, wanaitwa the Pool of Siloam. Siku yao ya ibada ni Jumanne, wala sio Jumapili, wala sio Jumamosi, wala sio Ijumaa. Wao wamechagua Jumanne. Kwa nini hatuna shida nao? Hatuna shida nao kwa sababu tunajua Warumi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6 umesema mtu mmoja afanya tofauti ya siku na siku, lakini mwingine aona siku zote sawa. Kila mmoja na athibitike katika akili yake mwenyewe. Huenda hao walioichagua siku ya Jumanne wao wamethibitika katika akili zao wenyewe kwamba wataitumia siku hiyo, lakini wanapoitumia siku ya Jumanne hawawalaumu wale wanaoabudu Jumamosi, wala hawawalaumu wanaoabudu Ijumaa, wala hawawalaumu wanaoabudu siku ya Jumapili. Tofauti na Wasabato ambao kazi yao ni kusema oh, Jumapili siku ya mnyama, mnyama mwenyewe eti papa. Huyo papa anayeongelewa ni Papa Pius wa sita. Tena hayo yalitokea mwaka 1799 98 alipotekwa na majeshi ya Ufaransa kwa lengo la kupunguza mamlaka ya upapa, wakamteka Papa Pius. Hiyo vita iliongozwa na jemadari anaitwa Bonaparte, akaongoza hiyo vita, wakamteka Papa Pius wakampeleka Ufaransa ule mwaka wa 1798, akafa mwaka unaofuata wa 1799. Ndio huyo anayetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, na ndio anayetajwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 25 mpaka wa 26. Wao wanakuambia huyo ni mnyama anayehusishwa na Jumapili. Huko ni kukosa ufahamu sahihi wa neno la Mungu. Mpendwa, mahali popote ulipo, sisi tuko tayari kuongea na wewe, tuko tayari kujadiliana na wewe. Kama kuna mahali ambapo hujaelewa, kama unafuatilia kupitia hapa Bainat DMTV, utaziona hapo namba zinapita hapo. Tafadhali, kama utakuwa na swali tupigie. Lakini kama vile ambavyo baadhi ya mliokuwa wa Sabato ambapo mmeendelea kufahamu na mmeendelea kufunguliwa, tunashukuru mnavyotupigia na kutueleza kwamba sasa mmefunguliwa. Maana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna waliokuwa wa Sabato ambao walikuwa wamefungwa na hizo sheria, wakajikuta wamebaki kwenye hizo sheria, wameamua kujifungua, wametoka huko, wamerudi kwenda kumwabudu Mungu siku ya Jumapili. Wenyewe wametamka kwa vinywa vyao. Hata wewe naye nifuatilia sasa, kafanye hivyo. Kwa hiyo utakuwa Mkristo ukiwa umetoka kwenye Sabato. Kwa nini? Andiko langu la mwisho, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4.
Galatia
5:4.
5:4.
Ndio. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Galatia mmetengwa.